Hebu tusalie katika maswala hayo ya mitihani ya kitaifa ambapo mwalimu mkuu wa shule ya msingi wa Arapmoi ambako watahiniwa watano waliangamia jana amelazwa hospitalini baada ya mshtuko wa moyo. Haya yanajiri wakati jamaa na marafiki wa watahiniwa watano walioangamia walikongamana leo kwenye maombi kwa ajili ya kupata ushauri nasaha. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka kadhalika amerejea kwenye eneo la mkasa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni tukio lililowaacha Wakenya wengi vinywa wazi baada ya vifo vya watahiniwa hao watano ambao walikuwa wameenda kujivinjari na kuangamia. Sasa duru za kuaminika zinatufahamisha kuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo ya Arapmoi, Liza Kirui, alipopata taarifa za vifo hivyo alipata mshtuko wa moyo na kulazwa katika hospitali. Kwa mujibu wa idara ya elimu kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mwalimu mwingine atachaguliwa kusimamia mtihani huo baada ya tukio hilo. Katika kanisa la Berua Reformed Church of East Africa Ainabkoi, wazazi wa wanafunzi wa shule hiyo walijumuika kwa maombi na baadaye kupewa ushauri nasaha na wanasaikolojia kufuatia mkasa wa hapo jana na ambao umewaacha wazazi hawa na majonzi mengi.
Walikuwa wameambiwa wataenda kutembea wakijiprepare for exam, na tulikuwa tunajua kama wazazi watoto wataenda. In fact, wakienda asubuhi we were aware, na jioni yake ndo tukapata taarifa watoto walizama.
Watano hao walikuwa miongoni mwa watahiniwa 183 waliokuwa wamekwenda kujivinjari kabla ya kuanza mtihani. Watahiniwa 105 walikuwa wa darasa la 8 ilhali 68 wakiwa wa gredi ya 6. Baada ya ratiba ya siku iliyokamilika mwendo wa saa 10, inasemekana wanafunzi 7 walirejea nyuma na kupanda kwenye dau pasipo na wasimamizi.
Wakaingia kwa hiyo boat and then hiyo boat ika wobble. So nafikiria kulikuwa na panic, ika overturn, ikafunikia watoto wetu ndani. It was confirmed that we lost five of them. And the five wenye tuliwapoteza ni candidates wa darasa la nane. All boys.
Hapa ndipo watahiniwa hao walikuwa wamekuja kujivinjari kabla ya kuanza mtihani wao wa kitaifa. Hata hivyo, sherehe hizo zikageuka majonzi.
Tuweze kuwasindikiza hao vijana ambao ametuacha. Nataka kusema tu pole sana kwa familia na kwa watu wa Arapmoi Fraternity kwa jumla, tunasema pole sana.
Na kwenye lango la shule ya msingi ya Arapmoi, baadhi ya wazazi waliotaka kujua hatima ya wanao walighadhabishwa baada ya kuzuiliwa kuingia.
Na mtoto hapa. Jana tukasikia hii maneno ili imeharibika, tukakuja mpaka saa 8 tumelala, hatujui mtoto ako wapi. Mpaka saa hii wanatufungia gate. Hii ni haki yetu kweli?
Na kati ya wanafunzi watano waliopoteza maisha yao ni Abel. Dadake anatuonyesha picha ya mwisho waliopiga naye wakati wa maombi Ijumaa iliyopita.
The last time it was on Wednesday, wakati nili visit yeye kidogo, and then conversation tulikuwa na yeye ni just work hard, be courageous, tunakutarajia pass the exam.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amewaomba wazazi kuwa watulivu huku uchunguzi ukiendelea. Gabriel Kudaka, NTV.